Mtangazaji kutokea Wasafi anayejulikana kwa jina la Diva The Bawse ameweza kumvaa msanii kutokea tasnia ya Bongo Movie anayejulikana kwa jina la Steve Nyerere. Sasa Diva ameweza kumtolea uvivu bwana Steve Nyerere kutokana na kile tu ambacho Steve aliweza kukizungumza siku ya jana. Tunafahamu kwamba Steve siku ya jana aliweza kuita waandishi wa habari na aliweza kuzungumza kuhusiana na masuala ya tozo, na akasema kwamba kwa yeyote ambaye hataki kulipa tozo basi huyo mtu atufai kwa namna moja ama nyingine. Kwa utaratibu au kwa mujibu wake yeye Steve Nyerere ameona kwamba masuala ya tozo kuna baadhi ya watu wamekuwa wakiyapinga kwa namna moja ama nyingine. Sasa yeye ameweza kufunguka kutokana tu na baadhi ya watu wameonyesha kwamba kuto kukubaliana na masuala haya ya tozo. Sasa kuna wengine wanasema kwamba tozo zimekuwa zinawabana kwa namna moja ama nyingine, lakini pia kuna wengine wanasema kwamba tozo zimekuwa ni kubwa sana kwa wao wafanyabiashara, zinakuwa zinawaumiza kwa namna moja ama nyingine. Sasa Steve Nyerere siku jana aliweza kuzungumza na waandishi wa habari kuhusiana na hayo masuala ya tozo. Sasa Diva kutokea pale Wasafi ambaye anafanya kipindi cha Lavidavi mida ya usiku kidogo aliweza kufunguka. Kwanza aliposti moja clip ya Steve Nyerere, then aliambatanisha na ujumbe huu ambao nakusomea hapa. Diva aliandika hivi: Steve, embu tuache bwana. Wewe unaona kabisa uko sahihi au sababu wewe sio mfanya biashara na haufanyi transaction za kila siku. Sisi watu wadogo ndio tunaumia sana, yani wanapiga kelele wanaumia, wewe unaona ni sawa. So wananchi, anasema so wananchi ni wajinga au? Sisi wote wa Tanzania tunapenda sana nchi yetu, ila tozo zinaumiza sana. Hivi kabla hujafanyaga place huwa unafanya hata research kidogo, au unaongea tu hapo kwa sababu zako binafsi za kutaka uongozi? Sasa hiki ndo kitu ambacho Diva aliweza kukiandika kutokana na kile ambacho Steve Nyerere aliweza kukizungumza. Sasa Diva anasema kwamba tozo zimekuwa zinawaumiza sana kwa upande wao wa wafanyabiashara, na yeye amekuwa akifanya sana hizi transaction na amekuwa akifahamu haya mambo. Kwa mujibu wa Diva yeye mwenyewe anasema kwamba tozo zimekuwa zinaumiza sana. Kwa hiyo anasema kwamba Steve ameliangalia hili kwa namna moja ama nyingine, au tu ameamua kuzungumza ili mradi aweze kupatiwa uongozi. Sasa baada ya Diva kuandika hiki na kuweza kuipost hiyo video clip, niliona baadhi ya watu walipita kwenye page hiyo ya Diva na waliweza pia kutoa comment zao. Wa kwanza aliandika hivi: njaa mbaya sana, huyu anaitwa Mfungua Kodi, then akaweka na kiemoji cha kucheka. Lakini pia nilimuona Steve Nyerere yeye mwenyewe akafika pale pale naye kwenye ukurasa wa Diva na kuweza kutoa comment yake. Steve aliandika hivi, alicomment kitu ambacho kinasomeka hivi: dadangu, sina shida ya uongozi ila na kutaarifu tu duniani kote tozo ipo, na hiyo transaction nadhani mimi nafanya kuliko wewe. Tuendelee, anasema tuendelee kwa kusema kuna haja ya kupunguza tozo, sio kutoa tozo. Then akamalizia na kuweka kiemoji cha kufurahi. Baada ya Steve Nyerere kucomment hivyo, niliona pia wadau wengine walipita pale na kutoa comment zao. Huyu anaitwa Kendi anasema sasa kama mtu hata mjini anamiliki pengo tu, hata tuoneaje huruma wananchi? Huyu mwingine anasema, anaitwa Mnasa, anasema nchi huru imezidi mpaka Steve anatufokea. Huyu mwingine anaitwa Obama anasema watu wafupi akili zao zipo karibu na kinyesi, kwa hiyo they don't take too much time to think before to speak. Kwa hiyo hizi tu ni baadhi ya comment ambazo watu waliweza kucomment kutokana tu na kile ambacho Diva alikiandika na kumwataki Steve Nyerere kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu Steve alizungumza vitu vingi sana kuhusiana na masuala ya tozo. Kwa hiyo Diva anaona kwa upande wake yeye kama mfanyabiashara tozo zimekuwa zinamuumiza kwa namna moja ama nyingine. So wewe msikizi wangu ambaye unanisikiliza every day every time, una lipi la kuniambia? Una comment gani juu ya ujumbe ambao Diva ameweza kumwandikia bwana Steve Nyerere? Lakini pia una comment gani kuhusiana na kile ambacho Steve Nyerere aliweza kukizungumza siku ya jana kuhusiana na masuala ya tozo? Drop your comment kule YouTube, lakini usisahau kutufollow kwenye page zetu za mitandao ya kijamii. My name is Vida Mswahili, VVIP Son, King of Boys. Siku hizi wananiita mwanasheria. Good day.